Lufingo ni kiongozi mahiri, pitia mitaa, muziki wa hari. Miongoni mwa wale wenye talanta kali, ameinyanyua tasnia haina mitali. Afrika inamtazama yeye kama jemedari, heshima welea, acha zama zipite, yeye ni jembe katika mzizi wa mziki wetu wa Chokia Tembe.
Ushujaa na umahiri wake ni sawa na mfano duniani fala. Mungu mpe nuru wake, afungue njia, nyota kali wala.
Wala wala.
Nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia.
Wala wala.
Nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machungu.
Wala wala.
Nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku
Medi,
Kuja.
naambulia machungu.
Medi.
Mama. Nakuja.
Nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli.
Mama, nakuja.
Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machungu.
Wala wala.
Nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machungu.
Naam, mama. Nakuja.
Naona mwanangu umekuja leo bila kunisalimia. Kuna matatizo gani? Na sio kawaida yako.
Nilimwamini rafiki atanistiri,
Mama, mimi niko sawa.
Uko sawa?
kumbe Yesu rafiki wa kweli.
Hapana, sio kawaida yako. Niambie kinachokusibu ni nini?
Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho
Mama, niko sawa ila nimechoka tu, acha nikapumzike. Wacha tu nikapumzike.
Lakini sio kawaida yako.
siku naambulia machungu.
Sijakuelewa.
Mama, nimechoka. Nimechoka sana. Unajua huko mambo ni mengi huko. Kwa hiyo nimechoka tu, wacha tu nikapumzike.
Nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machungu.
Sasa ndo nini jamani? Umetoka nyumbani umekasirika, njia nzima hutaki hata kusema kitu eti kisa yule mtu. Mimi nishakwambia yule mtu simjui. Babe.
Kwa hiyo yule chizi aje kwako.
Nilimwamini rafiki atanistiri,
Anakuja kwako na zawadi artificial flowers.
kumbe Yesu rafiki wa kweli.
Unaniaibisha.
Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machungu.
Babe, I have no idea yule mtu ametokea wapi. Wewe humuoni mtu mwenyewe kama amechanganyikiwa. Mimi ni wakuwa na mtu kama yule kweli? Simjui mume wangu.
Ni yule chizi.
Babe, ule mzigo ambao umeuagiza tokea last week, sina taarifa nao yoyote, na mzigo umeisha ofisini, unakaribia kukata kabisa, alafu mimi sielewi chochote mpaka sasa hivi.
Mimi nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli.
Imekuwaje hivi?
Wewe umekuwa mvivu.
Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machungu.
Umekuwa mvivu, unaendekeza tu wanaume. Mimi natumia nguvu nyingi, hufai. Nataka nikuone ukiwa katika maendeleo sasa hivi. Nataka nikuone unaendelea.
Unajua umekuwa busy sana siku hizi na kazi, mpaka imefikia tu sina hata muda wa kuongea nao. Unajua mimi bila wewe siwezi kufanya chochote.
Mimi nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli.
Lazima.
Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machungu. Mimi nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machungu. Mimi nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machungu.
Karibu. Wow, mama. Oh, karibu.
Mimi nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu
Karibu Masa.
Oh, asante mama.
rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia
Nimekumbuka sana kushinda hata mimi nimekumisi mwanangu.
Mimi nimemkuta.
machungu.
Yuko ndani kwake kapumzika.
Basi ngoja nikamwone.
Mimi nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machungu.
Mambo.
Oh,
Fresh, uko poa?
Wala, wala.
Mbona unaonekana hauko sawa alafu unaniambia uko poa?
Mimi nilimwamini rafiki atanistiri,
Hamna, iko okay.
Ukiniambia uko sawa unajua nakuwa sikuelewi.
kumbe Yesu rafiki wa kweli.
Mimi najua hauko sawa Medi. Hmm?
Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu,
Please, una nini?
Mama,
lakini wapi, mwisho siku naambulia machungu.
baby, naomba uniache.
Wala, wala.
Medi.
Mimi nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli.
Medi.
Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machungu.
Hivi una nini? Ha?
Wala, wala.
Mimi nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machungu.
Nimekumbuka kitu Medi. Una tatizo gani? Maana hapa karibuni sikuelewi kabisa kwa kitu unachokifanya. Siku ile umerudi shati lako limechafuka. Sielewi tatizo ni nini.
Da, mama, Waswahili wanasema mficha maradhi mauti.
Ni kwamba
rafiki atanistiri,
chanzo cha haya yote
kumbe Yesu rafiki wa kweli.
ni Jackie.
Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu,
Jaki amekufanyia nini?
Mama Jackie kanikimbia pasipo kuniambia chochote.
lakini wapi, mwisho siku naambulia machongo.
Kila ninapojaribu kumtafuta ni nijue hata nimefanya kosa gani, aniruhusu nipate nafasi ya kuzungumza naye.
Hilo jambo ndio linakusababisha wewe na mawazo namna hii.
Nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli.
Hata sijui nafanyaje. Sijui la.
Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machongo.
Hizo habari za mapenzi, juu Jaki sijui hizo achana nazo. Sasa hivi mimi mama yako naangalia na umri wangu, nahisi umeniona. Kwa hiyo tunafanyaje sijui. Maana unazidi kunipa mawazo. Mwanangu, saa ingine ukikaa kula uli, ukikaa una mawazo mengi.
Nilimwamini rafiki atanistiri,
Kwani wanawake wengine hamna? Jaki tu ndo anakuzuzua.
kumbe Yesu rafiki wa kweli.
Hmm?
Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa.
Tafuta wanawake wengine wapo, achana naye Jaki.
yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machongo.
Kama kipo alichokufanyia kikubwa na wewe umemfanyia atakukumbuka.
Nimekuelewa.
Sasa hivi maisha ni magumu. Naomba upambane, tafute kazi, tujue tunasaidiana vipi mwanangu.
Nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli.
Sawa? Unajua tena maisha niko mimi na wewe tu.
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa.
Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machongo. Nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza
Jackie,
Yes, baby.
furaha kwenye ndoa yangu, lakini
fanya haraka basi.
Namalizia kujiandaa nakuja.
wapi, mwisho siku naambulia machongo.
Ah, unachelewa ujue.
One minute. I'm coming, I'm coming, I'm coming. Oh.
Nilimwamini rafiki atanistiri,
Ngoja nikuweke sawa.
kumbe Yesu rafiki wa kweli.
How do I look?
Perfect.
Yote nilifanya
Okay, let's go. Let's go.
Okay.
kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machongo. Nilimwamini rafiki atanistiri,
Alafu tukienda nakuuliza tunaenda wapi unijibu.
kumbe Yesu rafiki wa kweli.
Unajua nini? Siwezi kusema sehemu yoyote kwa sababu hapa nilipo akili yangu naona haipo sawa.
Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa
Hebu tutaenda kujua huko huko tukienda.
Lakini naona kama tungepitia nyumbani ingependeza.
yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machongo.
Okay, basi kwa sababu nimemisi sana wako kukuona.
Nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machongo. Nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho siku naambulia machongo. Nilimwamini rafiki atanistiri, Yesu rafiki wa kweli.
Sio kweli, mimi najua nanileta sehemu ya maana. Sehemu yenyewe ndio hii.
Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho wa siku naambulia machongo.
Unaona una ujinga wewe. Mimi nimekuleta huku uone wenzako wanavyofanya biashara. Wanapanga nguo chini. Wewe upo pale kwenye duka zuri kabisa afu unaita uzembe. Hiyo ilikuwa pointi yangu kubwa sana kukutoa kukuleta huku. Uje kujionea mwenyewe.
Kwa hiyo ndo niite hii ni hatari au vile unasema.
Nilikuwa nataka nikuelimishe.
Nilimwamini rafiki atanistiri,
Unacheka.
kumbe Yesu rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho wa siku naambulia machongo. Mimi nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho wa siku naambulia machongo. Mimi nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho wa siku naambulia machongo. Mimi nilimwamini rafiki atanistiri,
Mtanificha mpaka lini? Mna nini kati yenu wewe na Jack?
kumbe Yesu rafiki wa kweli.
Hakuna kitu mama.
Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho wa siku naambulia machongo.
Mimi ni mtoto mdogo au ni mpumbavu? Unasukuma mbele za watu katikati ya barabara, alafu unaniambia hamna kitu kweli? Hem, jaribu kuniambia ukweli. Unajua unapoumia wewe na mimi pia naumia.
Mimi nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki
Inanipain. Naomba uniambie ukweli.
Mama, nisikilize
wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho wa siku naambulia machongo.
yale mambo yalikuwa hivi.
Mimi nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho wa siku naambulia machongo. Mimi nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli. Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho wa siku naambulia machongo.
Bye baby.
Mimi nilimwamini rafiki atanistiri, kumbe Yesu rafiki wa kweli.
Jackie,
Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yangu, lakini wapi, mwisho wa siku naambulia machongo.
kuna tatizo gani? Nini tatizo?
Huyu nani?
Mimi nilimwamini rafiki atanistiri,
Nakuuliza huyu nani?
kumbe Yesu rafiki wa kweli.
Yote nilifanya kutengeneza furaha kwenye ndoa yako, lakini wapi, mwisho wa siku nabulia machungu.
Taki unijue mimi kweli?